Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti mwenza Baba Askofu Dr. Charles Sekelwa, waheshimiwa viongozi wangu wa kamati ya amani kutoka mikoa 6 ya kanda ya Ziwa, kwa maana ya Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu, Geita na Kagera, waheshimiwa viongozi wa amani wilaya zetu 7 za mkoa wa Mwanza, na tunamshukuru Mungu jenda imetimia, kina baba kwa kina mama, na mwitikio unaona kabisa kwamba waliohudhuria ni maaskofu wenye sei kwenye taasisi zao na ni mashehe wenye sei kwenye taasisi zao. Naomba kuwatambua nyote waandishi wa habari na wageni wetu waalikwa. Nirudie tena kusema upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Leo tuliamua kikao hichi kiwe chetu wenyewe. Ndio maana mfunguzi wa kikao akawa Baba Askofu Sekelwa, mwenyekiti mwenza. Atakayeahirisha kikao chetu mwenyekiti mwenza Sheikh Hassan Kabeke. Kwa hiyo nitasema machache, lakini pia itasomwa azimio na kwenye ratiba tupate picha za kumbukumbu. Ili ni tukio kubwa. Kanda ya Ziwa wamekutana, wameteta hapa ndani, tumezungumza na tunatoka na maazimio. Kwanza ni washukuru nyote mliosafiri, maanake safari ni safari. Usiseme akatoka Shinyanga kilomita 160. Yuko pia amevuka maji kutoka Kagera hapa, yuko aliotoka Simiyu, yuko. Sasa niwashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Ombi langu tuimarishe huu umoja wetu wa kanda ya Ziwa. Narudia tena, tuimarishe umoja wetu wa kanda ya Ziwa. Nataka kwa uchache mfahamu kwamba kanda ya Ziwa ina umuhimu mkubwa sana katika nchi hii. Nimefanya tafiti ndogo tu, inaonyesha mkoa wa Mwanza kuna watu zaidi ya 3,699,872. Kwa hesabu niliyoipata, Mwanza ina watu 3,699,872. Kagera ina watu 2,098,929. Ina watu 2,989,299. Geita ina watu 2,977,608. Mara ina watu 2,372,015. Shinyanga ina watu 2,024,100, watu 2,241,299. Simiyu ina watu 2,140,140,497. Shusha hesabu hiyo, ni watu wangapi kwenye kanda ya Ziwa? Kwa hesabu hiyo, Tanzania ina watu milioni 60. Tafsiri yake manake sisi watu wa kanda ya Ziwa tunaweza kuwa tunazidi watu milioni 10. Ukichukua milioni 2, milioni 3, milioni 2, milioni 2, milioni 2, milioni 2, milioni 2. Kuna mkoa una chini ya milioni 2 katika mikoa ya kanda ya Ziwa. Kama hivyo ndivyo, maana yake hili ni eneo muhimu. Eneo la kanda ya Ziwa ni eneo muhimu kuanzia kidini, lakini kiuchumi, kisiasa, kwenye hali zote katika nchi ni eneo muhimu. Sisi hapa unaweza ukasema ni nundu ya taifa. Hapa kuna migodi katika kanda ya Ziwa, tena migodi yote ya dhahabu ipo, ya almasi ipo. Kanda ya Ziwa imewekewa rasilimali za kutosha na nchi hii kwa majengo makubwa sana. Alikuwa anasema Baba Askofu Ntuza kwamba kule Kenya, nasikia vibaya kutaja lakini ndio hali ilivyo na jambo liko wazi. Ilitokea wale watoto wanaitwa Gen Z Wakapita mabarabarani wenyewe kwenda kuvunja vitu vilivyojengwa na nchi yao. Walifikia mahala kufungua mpaka mlango wa bunge la Kenya, wakaingia ndani. Sisi wa Tanzania tumeleaje? Si tumelea vizuri. Na mimi nina hakika hakuna kijana atakayeandamana tarehe 29. Na hakika hakuna, tumewalea. Na hao juhudi imefanyika, Christian and Muslim, tumefanya juhudi ya kulea vizuri. Mimi ombi langu kwa viongozi wa dini wa kanda ya Ziwa, tusiogope. Unajua ukiwa mwoga, jana Sheikh Mauba alihojiwa hapa. Sasa ile clip yake ikawa inatembea. Ukisoma zile comment chini, unaweza ukalia. Lakini mimi nishazoea. Hivi wewe unastaajabu nyinyi kutukanwa? Rais wa nchi anatukanwa, anatukanwa, atukanwa. Na mimi nampongeza sana, hajibu. Na sisi situfikishe message, yule anayetukana maana yake kaelewa. Kama anapata hoja ya kucomment kwa matusi, maana yake kuna kitu amesikia. Leo tumesoma historia ya nchi hii, kumzee Muta hapa katueleza. Sisi hatuna sababu ya kujibu. Sisi katika Uislamu, baba askofu, tuna maneno yetu, anasema haiwezekani. Tena anasema Imam Shafi, anasema haiwezekani mbwa hata siku moja yani haiwezekani simba hata siku moja akamjibu mbwa. Yaani mbwa anafoka afu simba naye anajibu. Itakuwa maajabu sana sasa. Sisi viongozi wa dini tunajibu nini? Sisi tumeshakaa, tumesema hatutaki fujo katika nchi. Tumesema hatukusema jamani? Ambao tunakubaliana kwamba hatutaki fujo tunyoshe mikono. Waandishi wa habari chukueni. Viongozi wa kanda ya Ziwa hawataki fujo. Hatutaki, tunataka amani. Tuseme wote tunataka amani. Tunataka amani. Hatutaki. Sasa Askofu Sekelwa, akitokea mtu akakutukana akakuadhiri, lakini wewe una msimamo na unajua faida ya amani. Jamani, tuseme ukweli, tuko maaskofu hapa tumetoka kwenye familia duni kabisa. Tuko mashehe hapa tumetoka kwenye familia duni kabisa. Uwepo wa hizi dini zetu zikatusomesha, wazazi wakatusomesha, tukafight, tumekuwa maaskofu wakubwa, tumekuwa mashehe wakubwa, tunaenjoy nchi. Lakini tunaweza kuenjoy kama nchi haina amani? Ubishi wangu mkubwa, na ninafanya hadi mijadala na watu juu ya haki na amani, kipi kitangulie? Tuweke hapa kwenye sahani, haki ziorodheshe hapa. Hii kupiga kura jamani, kupiga kura kwa mujibu wa katiba ni haki. Ni haki, sio haki? Imo ndani ya katiba, haimo? Kwa nini tunakaa hapa tunasema jamani amani, amani, wakati ile ni haki? Tunaipigania ile haki ili ifanyeje? Itimie. Tunataka tarehe 29 watu wakafanyeje? Hiyo ni nini? Ni haki ya wanani? Tunawaambia Watanzania wadumishe nini? Amani, ili watu wakafanyeje? Kwa hiyo hii haki haiwezi kutimia kama hii amani haipo. Sio, mnanielewa ndugu zangu? Mfano sisi Waislamu, ukisema haki ni kitu cha pili hatukuelewi. Kwa sababu Mungu wetu sisi anaitwa Rabbu Salam, Bwana wa amani. Kuna kitu kingine cha kwanza kuliko Mungu? Mungu anaitwa Bwana wa amani, mfalme wa amani. Nasikia Wakristo wenyewe mna maneno mfalme wa amani, alafu unamtoa mfalme wa amani eti awe namba 2. Haiwezekani. Mfano sisi Waislamu dini yetu yenyewe inaitwa amani. Sasa namba 2 itakuwa nani? Ile dini yenyewe inaitwa Al-Islam, yani maana yake nini? Amani. Ni ajabu kuniambia haki eti ni namba 1. Haiwezekani. Sisi Waislamu tukikutana na mtu lazima umwanzie kumwambia amani iwe juu yako. Yaani umuhakikishie bana wewe uko kwenye amani kwa kukutana na mimi. Na yeye anatakiwa kujibu wa alaika salam, na mimi nakuthibitishia uko kwenye amani kwa kukutana na mimi. Uislamu hata ukisali peke yako, ukimaliza kusali lazima utangaze amani mara mbili. Ukisikia Muislamu ameenda kusali, jua hapo atatangaza amani mara hizi. Atageuka kulia atatangaza amani, atageuka kushoto anatangaza. Kila anayesali katika Uislamu. Alafu sio haki iwe kitu cha pili. Sasa ukitukanwa baba askofu, maaskofu wangu, mashehe zangu, wewe kubali. Imam Shafi anasema, ana maneno yake mazuri sana. Huyu mzee ni mwanazuoni mkubwa, kiongozi mkubwa katika Uislamu, ni imamu katika maimamu wane wa Kiislamu. Anasema jifunzeni kwa udi. Kawaida ya udi haunukii mpaka ufanyeje? Uchomwe. Yaani manukato yale utaweza kuyapata bila kuyachoma? Sasa baba askofu, sio rais wetu anatukanwa, tunampongeza kwa kukaa kimya.
Kimya kabisa. Alafu anaitukana nani? Unajipima, anaitukana nani? Anatukana mtu muhuni.
Na jana amesema matusi niachieni mimi.
Anaitukana mtu muhuni, hana adabu, hajulikani kwao, hajulikani yuko nchi gani, anajificha. Ndio anayetukana huyo. Hawa watoto najua staili za mitandao. Anaweza kujisajili mtu kwa namba 30. Anaweza kujisajili kwenye mitandao ye mmoja na namba 30. Alafu yeye kwa namba zake zote anamtukana Askofu Sekelwa. Zote anamtukana Hassan Kabeke. Alafu unasema watu wengi wana wamekataa kabisa hotuba ya Sheikh Hassan Kabeke. Wamekataa kabisa hotuba ya Mzee Mutash. Kijana mmoja kaweka namba 30. Na sisi tunakujua wewe kijana. Na tukitaka kukutaja na kukueleza aibu zako tutamtaja mpaka baba yako. Kwa hiyo nataka niwaambie maaskofu na mashehe, msiogope, twendeni tukatangaze amani. Twendeni tukawaambie watu amani. Tarehe 29 tutokee, twende tukapige kura. Tujitokeze kwa wingi na tuwaambie vijana wetu, nendani kapige kura. Baada ya kupiga kura rudi nyumbani. Ukisharudi nyumbani au aendelea na shughuli zako. Kwa sababu mfumo wa uchaguzi wa Tanzania mzuri, kuna kila chama kina wakala wake, huna sababu ya kukaa kusubiri. Nenda kapige kura ukimaliza. Lakini tuwaombe vyombo vile vinavyosimamia haki na kusimamia uchaguzi, tume yenyewe huru ya uchaguzi, lakini kuna vyombo kama TAKUKURU hivi viendelee kusimama imara uchaguzi ili uwe huru na haki. Na pia wito wangu, yule atakayeshinda pia atangazwe, kwa sababu kuna shida nyingine hiyo kwamba mtu anashinda afu tunasubiri tunasubiri. Atakayeshinda atangazwe kwa wakati ili kuhakikisha tunalinda amani. Lakini pia kuna hili tishio la sio la maandamano. Mimi kwanza ninavyoijua Tanzania hakuna maandamano. Ninavyojua vyombo vya ulinzi na usalama vya Tanzania, ombi langu kwao, ombi langu kwa vyombo, wasiweke yale magari ya kupita washawasha barabarani, bendera nyekundu. Za nini? Zile ziandaeni kimkakati, mnajua mahala pa kuziweka. Kwa sababu mkiziweka hizo wakati mwingine watu wanaweza kusema hakuendeki. Au nasema uongo mashehe? Maaskofu nasema uongo? Tutakuja kuwatisha hata watu wema. Tutawatisha hata watu wema kutoka kwenda kupiga kura. Sisi tunasema kwamba tunawaomba vyombo vyetu vikae imara. Tishio lolote alikuwa alidharauliwi. Tusidharau, mtu anatisha, tusidharau. Tuwe tayari, stand by. Lakini ikitokea padhibitiwe. Kwa sababu sisi maslahi ya umma, sisi katika Uislamu tuna maneno yanasema maslahi ya umma hutangulizwa kabla ya maslahi ya mtu mmoja. Hata madaktari wana falsafa hiyo. Mama mjamzito anakwenda pale, katoto mle ndani tumboni hivi na hivi, madaktari wanakaa wanakubaliana. Bwana, sasa abaki mama au mtoto? Mara nyingi wanafanyaje mzee Moledina? Mimba ile inaweza kuwekwa pembeni kidogo na ni mama abaki, atatuzalia watoto wengine wengi. Sasa ifike mahala sisi tutazame maslahi ya watu wengi. Leo pale kanisani unahubiri, watu wanakuja na maviaite, wanakuja na nini? Tuulizane, pale msikitini unahubiri, watu wanakuja na maviaite, wanakuja na nini? Hivi kweli amani ikiondoka kuna atakaye kuja pale? Jamani. La mwisho katika maelezo yangu niombe tu. Hii kanda ya Ziwa jamani ni kanda muhimu. Kwa tuombe dua. Hizo kanda zingine najua kwa sababu tunaiombea mpaka nchi. Sisi tunaiombea nchi yote. Lakini tuiombee sana kanda yetu ya Ziwa. Mungu aendelee kuibariki, Mungu aendelee kuinua. Lakini tuiombee nchi kwa ujumla wake. Tuwaombee walioko ndani ya mamlaka, kwa sababu hawa walioko ndani ya mamlaka hawajamaliza. Hawa bado ni viongozi wa nchi. Ndio maana hata jana nimemwona rais ni mgombea, lakini amesema aliyesimama hapa ni rais, ni amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kimsingi maneno yangu baba askofu yeye mafupi nimalize kwa kuomba sana. Tusitishike na mineno wameiba, wamekula, matapeli hawa, watu wa bahasha. Sheikh Msafiri katupa msamiati mwingine kwamba Waislamu wanaambiwa majuzu hamna, Wakristo kwa sababu majuzu yao mwenyewe ni wazee wa bahasha. Vyovyote itakavyokuwa. Alafu sisi mashehe, sisi maaskofu. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa kujiamini na kumtanguliza Mungu mbele. Baada ya kusema haya, niwaombe tena. Tuweke dua ndogo ndogo, sala, na tutaitana sana. Tunaomba Mwenyezi Mungu hata tukimaliza uchaguzi. Baada ya uchaguzi wetu tutafute namna baba askofu, tuite tena kamati zetu za amani za kanda ya Ziwa. Alafu na kila mmoja ataporudi kwake ende akahubiri amani, awahubiri watu waende wakapige kura. Kwa sababu kinchi nchi kupiga kura ni kutimiza takwa la katiba. Kwa dunia inaangalia Watanzania wamepiga kura. Sasa tunataka tuionyeshe Tanzania dunia kwamba sisi tuko tayari kupiga kura. Habari ya kuchagua, utaenda kuchagua unayemtaka. Kikubwa tunachokwambia sisi, nenda kachague eneo ambalo una hakika amani tulionayo itaendelea.
Tunachotaka kukuambia wewe, nenda kachague eneo ambalo una hakika maendeleo tulionayo hayatarudi nyuma. Nenda kachague eneo ambalo una hakika mafanikio ya kurudi kunawia nini ile Magwanji, hatutarudi tena. Shekhe, ilishapigwa hadi kitandawili, tega. Ni nchi gani watu wanatembelea taili za gari? Mozambique umekosa, Canada umekosa, redio ya nchi moja hapa jirani. Tanzania hewa umepata. Tulifikia mahala kutembelea taili za gari. Sisi Waislamu tunazika zile sanda, watu walizikwa hapa kwa kaniki. Mzee anasema pale. Sasa jamani, leo hii nuru iliyopo imeenea nchi nzima. Ukiwa usafiri huwezi kuona kheri za nchi hii. Tembea. Mimi katika moja ya kwetu ni hapa Nzega. Ilikuwa kutoka Nzega saa 12 kuja Mwanza. Ni safari ya saa 12 mpaka saa 4 usiku. Mnakuja mpaka si wapi mnalala. Bubiki mnakunywa chai, Tinde mnafanya hivi. Yaani kama safari kwenda Misungu ilikuwa ni safari unaaga majirani. Sasa yote haya tunaona yana kheri. Kwa muhimu wenda kachagua unayemtaka, pima, lakini sisi chonde chonde amani yetu ibaki. Huyu baba askofu apige neno, huyu shehe aombe dua, lakini hii amani ibaki. Kwa nendeni mkachague yule ambaye mnaona anafaa, lakini chagueni maendeleo, chagueni utulivu, chagueni kheri, chagueni nuru ambayo imeng'aa katika nchi, ili Mwenyezi Mungu atubariki sote. Baada ya kusema haya, Baba Askofu, nakushukuru sana kwa nafasi hii, na siwezi kusema lile neno kwamba tumeahirisha sasa, ila nitakuacha mpaka umalize kusoma maazimio yetu. Upendo, haki na amani, dini mbalimbali. Na kuna kauli mbiu yetu tunasema tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania. Naomba tunyanyue mkono wote, tufanye hivi. Tunaishi, twende pamoja. Tunaishi pamoja, tunakula pamoja, tunacheza pamoja katika nchi moja iitwayo Tanzania.